Katika kutekeleza agizo la serikali kwamba taasisi zinazohudumia watu zaidi ya 100 watumie nishati safi ili kuepuka uharibifu wa mazingira, uongozi wa chuo cha magereza Kiwira kilichoko wilaya ya Rungwe mkoani Mbeya kwa kushirikiana na Orec Energies umefanikiwa kujaza mitungi miwili ya gesi yenye ujazo wa kilogramu 2000, na ili ni tukio lililofanyika kwa siku za hivi karibuni chuoni hapo kama unavyojionea mwenyewe.
Hii hapa umesema ni kilo ngapi na ngapi?
Huo mtungi ni tani 1 ule.
Tani 1.
Huu nao tani 1 Zote kwa ina maana tani 2.
Zote ziko sawa ni tani 2 ambayo kwa tumesema kwa kilo
Na maana hapa mimi natumia mita, natumia lita hapa.
lita ngapi nitakiwa tani 2?
Sasa hapa ndo tutajua sasa.
Aha.
Kwa lita zitakazoingia hapo kwa mtungi mmoja, kuna kanuni ya density wana convert wenyewe kuleta kubadilisha kuja kilo. Sawa. Sio kwamba nitakupa leo density hii, labda siku utakayokuja itakuja density ile.
Aha, ni tofauti.
Inabadilika.
Okay, kulingana nini?
Kutokana na mzigo wanavyopokea wenyewe, wanasema meli kuja hii inakuja density nyingine. Kwa kati ya kwenye geji ile itaenda mpaka 85, itakapoishia hapo ina maana mita. Kwa hiyo haijalishi dakika ngapi, hata kwenye geji yako wewe unasoma 00.
Hapo sasa inasoma 00.
Ina maana gesi haijawahi kuingia hata siku moja. Ukianza kuingiza geji itanyanyuka. Tena hadi 85 kiwango. Sawa.
Ambayo ndo standard.
Unaona inafunguka.
Okay.
Na maana tayari hapo gesi ilisharuhusu kote mpaka imeishia hapo. Unaona kiloki kile ambacho kimelala.
Kile hicho hapo.
Yaani hapo nikiruhusu itaenda.
Itaanza kwenda.
Sasa huu mfumo wa gari ni tofauti na zile za kwetu ambazo ukiruhusu haiwezi kwenda, lakini hii ukiruhusu inaanza kuingia kabla hajasoma hapo.
Okay. Kwa hiyo ikianza kwenda kule kuingia inaanza kusoma.
Kwa hapa mimi bado hapa kuna PTO ya kuisukuma sasa ianze kwenda ndani. Ina maana nikianza kuwasha PTO, huyu ataifungua kule itaanza kuingia gesi.
Ah. Okay. Na hapa ndio inaanza kusoma sasa.
Kwa hapa sishaona tena 00 hapo. Kwa hiyo mimi naenda kuwasha gari kuisukuma na PTO.
Sawa sawa.
Sawa, itaanza kusoma hapa kama inaingia.
Itaanza. Sawa.
Sawa. Nisaidia kwamba basi ngoja niwashe.
Huo mjazaji ujazo wa nani?
Kwa mtungi mmoja ila hii mashine.
Mtungi mmoja. Na sabuni
Nidhamu kitu muhimu tena msingi wa kazi katika kutekeleza majukumu magereza. Nidhamu kitu muhimu tena msingi wa kazi katika kutekeleza majukumu magereza. Nidhamu.
Katika kutekeleza majukumu magereza, nidhamu kitu tena msingi wa kazi
Nidhamu kwetu, nidhamu kwetu,